Manake sisi wote tumetoka katika mahali ambapo mimi
Nitasema kwa sababu Gen Z wanaona maisha yakiwa rahisi, lakini nafikiri ilikuwa ni, I think ilikuwa 22,000.
yakiwa Hiyo ni pesa nyingi, wengine tulianza na 3,000. 22,000.
22,000 ilikuwa ni pesa kidogo, si unalipa rent ya 6,000. Saa hiyo hata kupata girlfriend unafikiria twice.
Hauwezani.
So maGen Z wale wako katika changamoto, msijali, tulipitia huko. Unapambana na maisha hivyo hivyo. Na siku moja unafika mahali.
22,000. Hii kazi ya biochemist umesema ulifanya na ukaanzisha kiwanda chako ama biashara yako.
Yeah, biashara.
Kwanza biashara ilikuwa namna gani?
Biashara sio rahisi kuanza, manake kama sasa unajua mahali nilikuwa na jina kwa sababu ile kampuni nilifanyia kazi ni kampuni kubwa ya kimataifa, so ukisema mahali unatoka kila mtu anasimama. Sasa wakati mi nimeanza biashara, mimi lile jina ninalo ni langu, sio ile kampuni yangu. Kwa hivyo lazima uende through a lot. Kama uko na product yako ama dawa yako, watu wajue hii dawa yako sio itasaidia wananchi.
Kunakuwa na zile doubts.
Yeah, sasa na ukianza wewe ndiye mwenye store, wewe ndiye mwenye accounts, wewe ndiye distribution, wewe ndiye accountant, wewe ndio kila kitu. Na hiyo yote unaifanya yote mpaka siku moja uajiri mtu mmoja, wawili, watatu, siku moja wanafika 60. Yeah.
Biashara hii unaiendesha.